Kwa jina naitwa Salima, natokea mkoa wa Iringa, kijiji cha Nyololo. Tumezaliwa wawili, mimi na mdogo wangu wa kiume. Mimi sikubahatika kuendelea na masomo, nilishia darasa la 4 kwa sababu maisha yalikuwa magumu sana. Mamangu alifariki, nikabakiwa na baba. Babangu alikuwa mkulima, lakini alikuwa akipata hela anaenda anakunywa pombe. Ndio ikawa hivyo, maisha yakawa magumu. Ikabidi sasa mimi nalima, nikipata mazao naenda nauza sokoni, mabarabarani, nahangaika ili mradi mdogo wangu aendelee na masomo. Nakumbuka siku moja rafiki wa marehemu mamangu alikuja siku kunitembelea. Baada ya kufika akaniambia, mwanangu, nimekuja, kuna kazi imetokea mjini Dar es Salaam. Nikakubaliana naye, ilikuwa kazi ya ndani. Nikakubali kwa sababu maisha yalikuwa magumu, nikasema bora tu niende mjini nikahangaike ili mdogo wangu niendelee kumsomesha. Siku ya safari ilifika, tukajiandaa, tukatoka Iringa mpaka Dar es Salaam. Kwa kweli safari ilikuwa ndefu. Alafu vile vile yani sijawahi kufika Dar es Salaam, ndo mara yangu ya kwanza. Kweli tukafika mpaka hapo kwenye sehemu yenyewe ya kazi, ilikuwa maeneo ya Kinondoni, Kinondoni B. Tukafika mpaka pale, tukakutana na mkaka kwenye hiyo nyumba. Alikuwa mkaka tu peke yake. Tukafanikiwa kuonana naye, nikaingia mpaka pale ndani. Mamangu mdogo, rafiki wa mamangu, ndo akaniambia kwamba huyu ndo anahitaji msichana wa kazi. Kweli mkaka alikuwa tu mstaarabu, mwelevu, na nyumba ilikuwa kubwa, nzuri. Nyumba ilikuwa na vyumba vitatu, choo kilikuwa vya ndani na choo cha nje. Basi pale mama mdogo akawa ananihusia, mwanangu, si unajua maisha kule kijijini yalivyokuwa magumu, kaa vizuri, umepata tu kaka watu mstaarabu, ishi naye vizuri, mfanye kama kaka yako, ukiwa na shida mwambie, atakusaidia. Kweli na yule mkaka naye akaniambia, usijali, utakaa tu vizuri, mimi kama kaka yako na wewe nitakufanya kama dada yangu. Kweli niliishi vizuri, na kwa kipindi hicho akaniambia mshahara kwamba atanilipa laki. Ndugu mwandishi, si unajua sasa hivi wafanyakazi wanalipa labda mtu anamlipa 50,000, 60,000, lakini mimi nashukuru Mungu, yule mkaka aliniambia atanipa 100,000. Mazingira yalikuwa tu ya kawaida kwa sababu yeye alikuwa anaondoka asubuhi, kurudi anarudi jioni, mle ndani nashinda peke yangu, ila kazi zilikuwa tu za kawaida. Nakumbuka siku hiyo jioni baada ya kurudi kazini aliniita. Baada yani kama nilikaa pale kama siku tatu hivi ndo akaniita, akaniambia kwamba mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikuambie. Mimi hapa sipendelei sana kula vitu vya kunukia kama nyama, pilau, vyakula hivyo yani vya kunukia nukia sipendi. Mimi nikashangaa, mbona kaka mzuri kama huyu anasema yeye hapendi vyakula vya kunukia, anataka tu labda tupike ugali, mboga za majani, yani vitu vya kawaida kawaida, akati vyakula kama pilau, nyama ndo vyakula yani vizuri. Ila mimi sikutaka kumuuliza maswali mengi, nikakubaliana naye. Nakumbuka ni swali moja tu nilimuuliza, nikamuuliza kaka, kwa hiyo wewe unapendeleaga labda nikupikiege nini? Akaniambia mimi napendelea kula ndizi nichanganyie na maharage, ndio chakula ambacho mimi nakipenda. Wewe sikukatazi kula hivyo vyakula, ila ukiwa unataka labda leo umejisikia kula chipsi, kula nini, wewe unaniambia nakupa hela, unaenda kula huko nje, labda mgawani, mabanda ya chips, unaenda unakula, ukirudi hapo unaendelea na shughuli zako. Kila siku mimi nikaa nampikia, labda mimi siku nimejisikia kula chakula hiko, labda chips, namuomba hela, kweli alikuwa ananipa, natoka nje naenda nanunua nakula huko huko, maana aliniambia hata kula nisiwe nakula mule ndani. Kwa kweli maisha yalikuwa mazuri kwa sababu alikuwa labda akitoka asubuhi ananiachia kiasi kingi cha pesa, mpaka nikawa najiuliza mbona ananiachia kiasi hiki, lakini sikuwahi kumwambia. Nikaa hivyo maisha yanaenda, Naamka asubuhi nafanya kazi zangu, labda nafua, naosha vyombo, nasafisha ndani. Nyumba ilikuwa kimya sana, maana alikuwa akiondoka nabaki mwenyewe. Kwa hiyo nakuwa labda nikishamaliza kazi zangu nakuwa nachoka, labda nalala, ndio hivyo. Yani hakuna, nilikuwa sioni wale watu kuja labda kutembea hivi, ndugu zake labda marafiki, hamna, tulikuwa tu kimya. Basi ndio hivyo nikawa naishi naendelea kukaa pale. Yeye kazi alikuwa anajishughulisha kakaangu, anauza, ana maduka yake, anauza vifaa vya magari. Kwa maisha yaliendelea hivyo. Kwa kweli maisha yalikuwa mazuri, mimi na kakaangu tulikuwa tukiishi, yani inatokea labda siku mwenyewe ananitoa out, ananipeleka sehemu mbalimbali. Mimi sehemu nyingi nilikuwa sizijui hapa Dar es Salaam, yani kama nilivyokuambia ndugu mwandishi, nilikuwa mgeni. Kwa akawa ananipeleka Mlimani City, tunaenda Jangwani Sea Breeze. Ndio hivyo, muda mwingine tunatoka na marafiki zake, ananitambulisha, jamani huyu mdogo wangu. Marafiki zake wakawa wanajua kama mimi mdogo wake, na vile tulikuwa, yeye anatokea kule kule Iringa, yeye anatokea Mafinga, mimi natokea Nyororo. Kwa hiyo hivyo marafiki zake wakawa wananijua, yani tulikuwa tunaishi raha. Na yule kaka alikuwa mstaarabu sana, nilitokea kumpenda, nikawa namheshimu kama kakaangu, naye ananiheshimu. Japo nikawa na hofu, nahisi mbona kaka ananifanyia vitu kama hivi afu sijawahi kufanyiwa, nikawa nahisi labda anaweza akawa mtu mbaya kwangu, lakini hamna. Ikaenda mpaka nikamzoea, nikamwona kama ndugu yangu wa damu, nimezaliwa naye tumbo moja. Ananifanyia shopping, tunaenda tunanunua nguo, nguo za bei kweli za gharama. Tunaenda saluni, ananipeleka saluni, natengeneza nywele, napendeza kama wasichana wengine wa mjini. Lakini cha kushangaza alikuwa hataki nimiliki simu. Hata simu ndogo alikuwa hataki nimiliki. Sijajua kwa nini, ila mimi sikutaka kumuuliza. Tukawa tunaendelea tu hivyo hivyo, ananipa hela, ananitoa ndo kama hivyo, tunaenda ananinunulia nguo, yani nguo za gharama kweli kweli. Nikimwomba hela saluni ananipa, au siku nyingine unakuta ananichukua, nataka leo katengeneze nywele, naenda natengeneza nywele, tunarudi nyumbani. Ndio hivyo maisha yakawa hivyo, ndugu mwandishi. Nilifurahi kwa sababu ya maisha, sijawahi kutegemea kama nitakuja kuishi maisha ya haraka kama hivyo, kwa sababu mimi nimezaliwa kijijini, nimekulia maisha ya shida mpaka mamangu alivyofariki. Kwa hiyo yani nilikuwa naona kama ndoto anavyonifanyia. Ndugu mwandishi, maisha yaliendelea, nikawa kila siku naendelea kumpikia chakula anachopenda, ndizi maharage, kila siku ndizi maharage. Kwa sababu alikuwa anachelewa kurudi. Kwa hiyo ananikuta mimi labda nishapika, nishakula, namuandalia tu mezani, mimi naingia zangu ndani. Nikiamka asubuhi nakuta kashakula tayari, nakuta vyombo natoa. Maisha ndo yakaendelea hivyo. Siku moja nikavizia kaka ametoka, ameenda zake kazini. Siku hiyo nimeamka nikaa najisikia kula pilau. Nikasema hapa namsubiri kaka aondoke ndo nipike. Kweli nikavizia kaka ameondoka, nikaingia zangu jikoni, nikawa napika ile haraka haraka ili kaka asije akanikuta. Wakati napika, ndugu mwandishi, nikasikia kama mtu anakohoa, yani sauti kama ya mtu mgonjwa anakohoa hivi. Nikashangaa nani anayekohoa wakati ndani niko mwenyewe. Ikabidi nitoke kwa ile hofu. Nikatoka nikaangalia sebuleni hamna mtu, nikaangalia vyumbani vyote viko sawa. Nikadharau, nikarudi tena zangu jikoni. Nilivyokuwa naendelea kupika nikasikia yani kama tena sauti mtu anaita hivi, Sanga, Sanga. Yani sauti yani ile kama unajua ndugu mwandishi, mtu anavoumwa anakuwa yani hatoi sauti ile kabisa. Nikatoka tena kwa hofu. Nikasema kama nimesikia sauti au masikio yangu. Nikatoka nikaangalia tena, sikukuta kitu chochote. Sasa nikaamua nisogelee kile chumba ambacho hakifunguliwi. Baada ya kusikiliza kwenye kile chumba nikajua labda nitasikia sauti yoyote. Sikusikia sauti yoyote, ikabidi nitoke. Nilivyotoka nimesimama sebleni, yani kama nimepigwa bumbuazi hivi, mara nikasikia mlango ukifunguliwa.
Asante kwa kutazama Kiki TV. Kwa ajili ya kupata habari bora, usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele.